Wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni, kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Rais John Joseph Pombe Magufuli amefunguka na kusema kwamba yeye hajamtuma mtu yeyote kwenda kugombea. Right, kama angeweza kumtuma basi angeweza kumteua ndani ya wale mawaziri 10 ambao anatakiwa kuwateua na kumwambia kwamba wewe kaa hapa. Lakini anawaomba wananchi wa Tanzania kwamba wajijue na wamjue mtu ambaye wanakwenda kumchagua, wasikurupuke. Msikilize Rais John Pombe Magufuli alichokiongea hapa.
Na nataka kuwathibitishia wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe.
Hakuna lolote wala mtu yoyote aliyetumwa na Rais John Pombe Magufuli. Na ikumbukwe tu kwamba Rais John Joseph ameweza kumteua mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam, na Paul Makonda yeye amesema anakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Sasa sijui kama akitoka huko alafu akashindwa itakuwaje. Lakini siku zote unasema unapojiamini na basi na mafanikio ndipo yanapokuja. Inawezekana ametoka hapo akijua kabisa anakwenda kushinda, na Kigamboni labda ndiko anakompenda sana, na hivyo anaamini kabisa atachaguliwa na wananchi wa Dar es Salaam ili aweze kuwaongoza vizuri. Na nadhani wameona uongozi wake, kama waliupenda akiwa mkuu wa mkoa ama waliuchukia akiwa mkuu wa mkoa, so watajua ni jinsi gani ataweza kuwaongoza. Hivyo Rais John Pombe Magufuli amesema kwamba hana mkono wowote, ila anawatakia kila la kheri kila mmoja anayekwenda kugombea, lakini hajamtuma yeyote. Tupia komenti yako hapo chini mtu wangu kwa kila ambacho umekiona na umekisikia hapo kupitia Rais John Joseph Pombe Magufuli. Asante, naitwa Jack Special. Katika ukurasa wa Instagram natumia hivyo bana, ukinicheck pale, alafu Facebook tunatumia Nay, NAY, yani Nay kama Nay wa Mitego, lakini hiyo ni Nay, maana yake naijua Afrika yangu. Alafu pia kwa Twitter tunatumia jmbasha_ Na kushukuru sana. Ukitaka kutangaza biashara yako na sisi, basi unaweza ukatumia namba ya simu ambayo hiyo unaiona kwa skrini yako hapo. Ninakushukuru nasema.